Shoga yangu siku hizi maisha umeyapatia eh? Yaani ni kutolewa tu out. Lunch, dinner, brunch. Hatari. Unajua nimemkuta kaka watu pale chini muda mrefu anakusubiria. Fiona, safari umepata shoga yangu. Ndo hivyo. Acha Mungu anionekanie jamani, maana nimeshapitia sana magumu. Hapo umeshamwamini. Unampenda eh? Maana Fiona kwa kuamini wanaume tu. Kwa kweli mimi huyu sasa hivi ni wa tofauti. Namwamini 98%. Mbili najiachia mwenyewe. Unajua kaka ni ananipenda. Huwezi amini. Anakuja kwetu asubuhi kuja kunichukua. Na kila jioni anakuja kunichukua hapa na anipeleka hadi nyumbani, anahakikisha nimefika nyumbani. Unajua ni ananikea kama mtoto mdogo. Anahakikisha nimekula. Ananisikiliza. Jamani, mimi sijawahi kupendwa hivi ujue. Yaani hii inakuwa tofauti na wengine kwa sababu muda mrefu sana nilikuwa na force. Kwa Victor nilikuwa na force mapenzi, yani mimi ndo namletea kila kitu, mara maua, mizawadi, lakini huyu ukaka ananipenda bwana. Kwa nini simpende sasa? Najisikia kupendwa. Wacha we. Fiona, usimalize maneno. Hey. Umeyasahau? Wanaume waaminiki mjini shoga yangu. Nikwambie kitu Lili, rafiki yangu. Wanaume wazuri wapo. Ndio, wabaya wapo ila wazuri wapo. Na wewe inabidi utafute mwanaume sasa. Maana sikuelewagi mahusiano yako. Leo upo kwenye mahusiano, kesho haupo. Tafuta mwanaume na kuhakikishia Lili, wanaume wazuri wapo. Nimeliona kwa huyu kaka Kevi. Kevi amenyooka. Kevi ananionka. Mimi nilikuwa sijawahi kuongwa. Mimi ndo nilikuwa natoa hela yangu nampa mwanaume. Lakini sasa hivi nitake nini mtoto? Vingine hata sitaki, nafanya tu kuletewa. Wewe ogopa huyu kaka jamani. Nimekaa naye kwenye mahusiano. Yaani anajua hadi size ya kiuno changu. Nyie acheni. We, nikikusikiza stori zako naanza kuamini kama kuna mapenzi hivi, lakini unanijua. Siamini katika mapenzi. Yaani mimi ni ile chapa ilale. Tunamalizana. Sitaki mahusiano. Unanijua shoga yako. Sitaki mtu kugandana naye. Hayo mambo unayaweza wewe, ndio maana kila siku unalia na mapenzi. Mimi nakuombea Mungu Lili. Utapata tu mwanaume atakayekupenda, utajisikia naye kupendwa jamani. Kupendwa raha. Yaani muda wote nasikia tu kama yani nikae naye. Yaani unajua sijisikia hata kufanya kazi siku hizi. Natamani awepo karibu yangu. Nyie. Ngoja niende kazini. Sawa mwaya. Ila kuwa makini. Wakaka kama hao akikupiga tukio, Fiona kuja kumove on mwaka. Kuwa makini. Wakaka kama hao ni majambazi. Ho. Usijali Lili, safari hii sintokuangusha. Gauni tunavaa shoga yangu. Yaani safari hii vicheko tu. No kulia. Huyu mwanaume atakuwa ameenda wapi? Mpaka sasa hivi hajarudi. Nampigia simu zangu apokee. He? Kumbe ndoa ndo hivi. He? Kulikoni bibi? Bado hujaenda kulala mpaka sasa hivi? Unamsubiri nani kwani? Mume hajarudi? Hajarudi. Sasa hivi nilikuwa nataka nje nikugongee, umpigie labda anaweza akapokea simu yako. Maana mimi nampigia hata hapokei. Huenda labda amekumbwa na matatizo. Nenda bwana kalale. Mume amenitumia message. Wanafunga mahesabu leo mpaka kesho asubuhi. Kwa hiyo atarudi kesho asubuhi au jioni. Nini? Yaani huyu Victor sasa ameshindwa nini kunitumia mimi hiyo SMS? Wewe unataka atume SMS ngapi? Ndo kabahatika kapata nafasi ya kutuma moja kashanitumia mimi. Nenda kalale. Mtu yuko busy, mwanaume yuko busy anakutafutia.
Unaongea, unachonga. Nenda kalale bwana. Du, ndoa ngumu jamani. Mimi Lisa na udogo wangu wote huu. Hi? Aise, yani kesho nikiamka asubuhi naenda kwanza kwa mama. Lisa mwanangu, mbona asubuhi asubuhi upo sawa kweli?
Mama, sipo sawa, kichwa kinaniuma sana. Jana sijalala kabisa.
Unaumwa? Wewe, nini shida?
Mama, na Fiona yupo?
Fiona hayupo, ameondoka muda sio mrefu. Una shida gani wewe?
Mama, jana Victor hajarudi nyumbani. Hata sijui alikolala ni wapi. Nachojua tu alimtumia dada yake message na kumwambia kwamba atalala pale hospitali, wanafunga mahesabu. Lakini mama, sidhani kama ni kweli. Sina uhakika. Mama, Victor ni mwanaume mbaya. Mama, mimi nataka kurudi nyumbani.
Mwanaume mbaya kivipi? Wakati tu jana nimetoka kwako ulikuwa unamsifia. Hivi wewe umekuwaje mwanangu? Upo sawa kweli?
Mama, nilikuwa nasema tu vile ili nisikutie wasiwasi. Lakini kiukweli mama, mimi sina furaha. Sina furaha na ile ndoa. Victor ni mwanaume mbaya. Yaani huwezi amini tu, sijawahi kufurahi kabisa tokea nimeingia kwenye ile nyumba. Yaani ni vituko juu ya vituko.
Huyo kijana kumbe ni mshenzi namna hiyo eh? Eh? Anakupiga?
Hapana mama, hajawahi kunipiga, ila unikaripia mara kadhaa. Yaani anakuwa mkali sana. Anataka kunicontrol, anataka kucontrol kila kitu. Hataki niongee na nyumbani. Hataki chochote kile. Yaani hata hataki nishike simu. Nikishika simu ni ugomvi. Yaani mama, kwa kweli najuta. Najuta mama. Mama, mi nifanyeje? Mi naona kabisa ndoa inanishinda. Sina furaha. Nilivyokuwa nadhania ndoa si hivyo nilivyokuta kwa kweli.
Tulia kwanza. Tulia mwanangu. Hii aibu tutaibeba wote. Sio lazima uteseke kwenye ndoa, wewe bado ni binti mdogo sana. Nataka nikaongee na huyo Victor.
Hapana mama, sio sasa. Naomba unipe muda kwanza. Nimekuja tu kukuambia ili nitoe uchungu moyoni wangu. Nipe muda hata miezi 3.
Amekukataza usiende chuo, si ndio?
Ndio mama, yaani mpaka naona aibu. Amesema anahitaji mwanamke msomi, anahitaji mwanamke wa kumzalia. Najiona mjinga. Mama, tafadhali naomba usimwambie Fiona.
Twende basi ukapumzike binti yangu. Unaonekana umechoka sana. Lala kidogo. Sawa mama. Naenda chumbani kwangu kulala, utaniamsha baadaye. Binamu, ulikuwa wapi? Yaani huna hata haya, unalala nje ya nyumba yako. Wewe inakuhusu nini? Ina maana wewe ni mshenzi namna hiyo. Hauridhiki. Mkeo mimi niko hapa mpaka unaamua kutoka nje ya ndoa yako. Na vile haitoshi, unaamua kabisa kulala huko huko. Yaani binamu, sikujua kama ni mshenzi hivyo. Oya, unamfokea nani? We kama nani unaniuliza? Kama vipi unaweza kuondoka nyumbani kwangu, sikuhitaji. Eti mimi na wewe tuna mahusiano miaka 5. Umeoa ukaniambia nije hapa nyumbani kwako ili uendeleze mahusiano na mimi.
Umeniharibia maisha yangu binamu. Siwezi kuishi bila wewe, unalijua hilo. Alafu kuja tu naliropokea namna hiyo. Kwa taarifa yako, ukiniharibia mimi na kuharibia mara 10.
Oya, unapaza sauti ya nini sasa? Unataka kumpa nani faida hapa? Lisa yuko wapi?
Ametoka asubuhi.
Ameelekea wapi?
Itoshe kusema mimi sio mlinzi wake. Yule ni mkeo, unaweza ukampigia simu.